وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. الحضور الكريم والجمع المبارك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ahbabi fillah, ikiwa tuendelea na darasa letu la kila siku ya Ijumaa, min akhtai musallin, katika yale makosa shai yaliyoenea baina ya Waislamu katika swala zao. Na kabla kuangazia makosa tuliyoyaandaa leo, je, kwa nini maulama, ndugu zangu Waislamu, wameandika vitabu na kutukumbusha juu ya swala specifically khas? Kwa nini hawakusema min akhtai zaka au min akhtai hajj au min akhtai siyam? Kwa nini min akhtai sala? Je, tushawahi kujiuliza ndugu zangu Waislamu kwa sababu gani wamezungumzia swala hasa? Jawabu ni, ndugu zangu Waislamu, mizatu sala wa makanatu sala inda Allah jalla fi ula wa inda alayhi salatu wassalam, ni cheo na ukubwa na uzito wa swala mbele ya Allah na mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. As-sala al-farqu alladhi bainana wa bainahum as-sala, swala ndio kutupambanua baina sisi Waislamu na wale ambao sio Waislamu wa kufar. Limadha as-sala? Kwa sababu gani swala? As-sala imaduddin, ni nguzo ya dini. As-sala, limadha as-sala? Kwa sababu gani swala, ndugu zangu Waislamu? Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala. Jambo la kwanza ambalo utakwenda kuhesabiwa kwalo mbele ya Allah, haki ya Allah, si ibada yoyote isipokuwa ni swala. Itakapotengea swala, ibada zote zitatengea. Itakapokuwa shaghalabagha na swala, wal iyadhu billah, ibada zote na mbio zako zote zitakuwa hivyo. Swala, limadha swala? Kwa sababu gani swala, ndugu zangu Waislamu? As-sala, as-sala, as-sala wa ma malakat aymanukum, ni wasia wa mwisho ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituhusia ndugu zangu Waislamu katika lahdha yake ya mwisho, katika pumzi zake za mwisho, akatuambia as-sala, as-sala wa ma malakat aymanukum, swala, swala na wale ambao wako katika himaya yenu, chini yenu. Kosa la kwanza ndugu zangu Waislamu, adamu ikmali alwudu. Katika makosa ya wenye kuswali nje ya swala ni kukosa kukamilisha kutawadha kwao wakati wanapotawadha. Wudhu min shuruti sala, katika sharti za wewe kabla ya kuingia katika swala ni uwe umetawadha vile ambavyo inapaswa kutawadha na ukamilishe vile viungo ambavyo vinapaswa kukamilishwa, ukizingatia viungo vya faradhi ambavyo unafaa uvioshe katika wudhu wako. Allah subhanahu wa ta'ala akatuelezea vile viungo ambavyo visipooshwa vizuri na kutengezwa vizuri kabla ya swala, jua swala yako imebatilika. Qala Allah, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati, enyi mlioamini mtakaposimama katika swala, ai mtakapotaka kuja katika kuswali, faghsilu wujuhakum, basi osheni nyuso zenu. Hii ni nguzo ya udhu. Na uso, maulama wanasema ni mwanzo ambapo nywele zaanza mpaka unakuja katika circle hino, mduara wa sura, mpaka wale wenye ndevu chini huku, yote hino ni sura, inafaa ioshwe. Nini maana sura? Ni ma yatawajjah bihi insan, ni ile sehemu ambayo inakabili watu. Kwa hiyo wenye kukabili watu ni hili bapa lote na ule mzunguko wote unafaa uoshwe. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi. Sehemu ya pili ya faradhi ambayo unafaa uizingatie ni wewe uoshe mikono yako vizuri mpaka sehemu ya visukusuku. Na maulama wanasema nini maana ya ila almarafiqi? Ni bimaana ma'al marafiqi, wamsahu biaidikum wa aidiakum ma'al marafiqi, ndio maana ila almarafiqi. Kwa hivyo unaosha mkono pamoja na visukusuku.
Makosa watu wengine kwa haraka haraka hawafiki vizuri, wanaosha mpaka hapa, bado hujakamilisha udhu, udhu wako ni naqis. Kwa hivyo uoshe, upandishe kanzu yako, upandishe shati yako, upandishe sweta yako mpaka uoshe kisugusugu, na ubora upitishe haswa. Famsahu biwujuhi arjula faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum. Na katika sehemu ya tatu ambayo ni faradhi wewe uioshe, usikose kuosha, ni Allah akasema imsah, ni kupangusa kichwa chako. Maulama wakakhtalifiana al-ajilla, wakasema qala Imamu Malik rahimahullah, Malik katika nukta hii katika kitabu tafsiri akasema mashu ras ni mashu jamii ras, ni kufuta kichwa chote kuanzia mwanzo wa nywele mpaka mwisho, kichwa chote ukifute, ndio maana yake. Imam Abu Hanifa rahimahullah akasema mashu ras ni rubu ras, ni kufuta robo ya kichwa. Kwa hivyo wewe utakalculate mwenyewe robo ya kichwa ni gani. Ukifuta robo ishaingia katika wamsahu biruusikum. Na qala Imamu Shafi'i rahimahullah mas hapa akasema kufuta ni kule ambako ni mfuto wowote ambao unamaanisha kufuta katika kichwa, na ndio unaona baadhi ya watu wanagusa tu. Kwa hivyo kule kugusa tu ndio ushafuta, si kichwa chote, si robo. Wewe ukipangusa tu kichwa ushafanya nini? Ushafikia katika kupangusa kichwa. Ahbabi fillah. Alafu Allah akamaliza, huu ni mwongozo wake Allah mwenyewe, si Mtume Muhammad. Hii ni aya katika suratu Al-Maida. Kwa hivyo mwisho akasema wa arjulakum ila al-ka'bayn. Katika riwaya wengine wanasema wa arjulikum bilkasri, wengine wanasema wa arjulakum ila al-ka'bayn, ni kuosha miguu. Unaosha miguu mpaka kwenye hivi vifundo au macho mawili ya mguu. Makosa wanaofanya wanakuswali wingi, ndugu zangu Waislamu, katika kuosha miguu hawaoshi vizuri kwa haraka haraka zao. Unaona mguu umepata maji huku mbele, huku nyuma, ndugu zangu Waislamu, mguu ni mweupe, na huyu mtu anaharakisha kuja kuswali. Haya ni makosa, hizi ni nuksani, ndugu zangu Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja maswahaba walikuwa wanakimbilia swala ya alasiri. Wakati kimbilia swala ya alasiri ili wapate jamaa, Mtume akaona katika nyuma ya miguu yao kuna weupe weupe, maji hayajafikia. Mtume kwa hasira kubwa akasema, wailun lil'aqabi minan nar. Hawa wanakuja kuswali, Mtume Muhammad anawaambia ole wenu wale ambao hawajaosha vizuri nyuma ya miguu yao na moto wa Jahannam. Moto wa Jahannam. Wamefanya kosa gani ndugu zangu Waislamu? Wamezini? La. Wameiba? La. Hawakutimiza udhu wao hasa katika miguu. Ndugu zangu, haraka ni ya nini? Ukikosa raka moja utalipa. Haraka ni ya nini? Kwa hivyo tuoshe vizuri mpaka huku mwisho, ahbabi fillah. Kwa hivyo hii ni nukta ya kwanza katika wudhu. Nukta ya pili, haraka haraka, ni adamu tahriku lisan bilqiraati wal adhkar fi salah. Waislamu wengi, nachunguzeni, Waislamu wengi wakati ndani ya swala, wakati wanaswali, hawa katika kusoma adhkar za swala na katika kusoma sura, wingi katika Waislamu wanasoma kimoyo moyo. Unampata mtu anaswali lakini ni kama bubu, haongei wala huoni ndimi kucheza cheza, wala wenye barikiwa waliobarikiwa na ndevu huoni ndevu zao zikifanya nini, zikitaharaka. Anaanza swala yake kimya mpaka salamu kimya. Haya ni makosa ndugu zangu Waislamu. Maswahaba walikuwa wanamuona Mtume katika swala yake, hasa katika swala ya sirria, swala ambazo hupazi sauti au hutoi jaharia, wanamuona idtirabu lihiyatu, ndevu zake ukimwangalia za cheza cheza, unajiwaza yafanya nini? Anasoma. Kwa hivyo iwe ni swala ya faradhi, utasimama tu Kutoongea na kutosoma wakati pale ambapo imam anasoma Qur'an na wewe unaisikiza, pale unafaa ufanye nini? Uache kusoma chochote, waansitu, usikize Qur'an. Lakini baada ya hapo unasoma mwenyewe matayasara, adhkar za kila sehemu, rabbil ala, rabbil azim, atahiyatu unasoma. Alhamdulillah, leo katika swala ya maghrib wale ambao walizingatia, mulisikia imamu aliyetuswalisha mzee wetu, Allah amzidi na khair, ilikuwa unasikia mpaka ashamaliza kusoma, lakini unasikia tahiyatu, unasikia imamu kwa anafanya anasoma. Kwa hivyo tutafuatwa hivi ndugu zangu, bali Mtume mpaka swala za alasiri maswahaba walikuwa wanaweza kujua kuwa amesoma swala al-asr na ni swala ya siri. Lakini kosa ndugu zangu Waislamu, Waislamu wengi wanasoma kimoyomoyo. Haya ni makosa, haifai. Kwa hivyo kumalizia, ahbabi fillah, kosa la tatu ni adamu mutaba'atu al-imam fi salat. Ni Waislamu wengi hawamfuati huyu imamu katika swala zetu. Malasaf, katika sahihain hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah ju'ila al-imamu liyutamma bihi fa idha kabbara fakabbiru wa idha raka'a farka'u wa idha rafa'a farfa'u wa idha qala sami'a Allahu liman hamida faqulu rabbana walakal hamd wa idha sajada fasjudu. Huu ndio mwongozo wa maamumi kumfuata huyu imamu wao. Hakika amejaliwa imamu ni wa kufuatwa, na ndio maana tukamkadimisha mbele. Linalopasa sisi tulioko nyuma ni kumfuata, ittiba ni kumfuata. Lakini kuna baadhi ya watu wanafanya makosa haya, musabaqatul imam, wanamtangulia imamu. Imam hajamaliza takbira Allahu akbar, yeye ashafunga. Sasa imam ni nani? Imam ni wewe au imam ni wewe? Mtume anasema fa idha kabbara, akisema Allahu akbar, akimaliza takbira yake ikiisha, ndio sisi nasi tuseme Allahu akbar. Wa idha rakaa, na atakaporukuu yeye imam Allahu akbar, akatulia, ndio sisi nasi tuende huku, ndio kufuata. Wa idha rafa, na atakapoinuka sami Allahu liman hamida, akimaliza sami Allahu liman hamida, ashasimama yeye, ndio sisi nasi tusimame. Ukiangalia picha hii utaona mwenye kufuata na mwenye kufuatwa, ndio swala yetu ndugu zangu. Na atakaposujudu mpaka atakapofika chini, ndio sisi nasi twende chini. Lakini leo utapata watu imamu ameanza Allah, mtu ashafika chini kitambo. Haya ni makosa ndugu zangu Waislamu, na makosa haya yote yaletwa watu hawaangalii sehemu ya kusujudu, wanamwangalia imamu moja kwa moja, hawasikilizi imamu anachosema, wanamwangalia anachofanya. Kwa hivyo ukimuona tu yuenda, wao wanafanya nini? Wanakwenda naye. Kwa hivyo makosa ya kwanza ni kumtangulia. Makosa ya pili ni mukharanatu wa musawamatu al-imam, musawa, kwenda sambamba naye. Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar, hajulikani yupi yupi ameongoza mwenzake, wanakwenda the same time. Hii pia ni makosa, watu wanafanya hivyo. Na kosa la tatu la mwisho katika nukta hii ya imam ni at-ta'akhur, shadidu ta'akhur. Kuna baadhi ya Waislamu wanachelewa kumfuata imamu. Imam ashafika katika kusujudu, yuko chini, watu wote wako chini, yeye ndio unamta sasa anarudi samia Allahu liman hamida, anaachwa raka moja na imamu. Haya ni makosa ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo anayemtangulia imam tahrim, hana swala mwenye kumtangulia. Mwenye kwenda sawa sawa ni makruh, inapunguza ajili ya swala. Mwenye kuchelewa pia ni makruh, inapunguza ajili ya swala. Kwa hivyo ahbabi fillah, haya ndio makosa ambayo nimependa tukumbushane kwa wakati huu mchache. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wale ambao wanasikia mema na kufuata. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kikao cha khair na baraka kama hichi, Allah atufanyie mambo yetu yote sahali.
Amin.
Allah atuongozee vijana wetu wadogo. Allah atuongozee Wetu walioko hapa ndani na walioko nje wanapitia katika maisha yao, na Allah atuthibitishe katika kauli ya la ilaha illa Allah mpaka siku ambayo tunakwenda kwa Allah jalla fi'ala. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ahsantum wa barakallahu fikum.